Takwimu zinaonyesha kuwa visa vya uhalifu vinaongezeka mitaani, hasa hapa jijini Nairobi, swala linalochochewa na idadi kubwa ya vijana ambao hawana ajira. Amin Agik, ambaye alikuwa mchezaji wa Gor Mahia, ameanzisha mchakato wa kuwanusuru vijana kupitia klabu ya Makongeni Sports ama ukipenda MASA. Tuungane naye Steve Shitera na maelezo zaidi kuhusu juhudi zake.
Ni daluga za Sidian Otieno na zinaweka bayana kuwa shughuli ni pevu hapa. Anapenda kabumbu na kandanda imemwepusha na maovu yaliyokuwa yakimkodolea macho.
Ni kama huko mahali mimi natoka kuna group inaitwa PSG. Hiyo PSG crime ilikuwa juu. Kuna time kidogo watu walikuja wakaingililia hizi kukaa kwa base, kukula mogoka, kuvuta bangi.
Kubuniwa kwa klabu ya Makongeni Sports Association yani MASA kumebadili mtizamo wa maisha katika eneo hili lililotawaliwa na uhalifu wa hali ya juu. Maafisa wa polisi wakiwawinda vijana waliosemekana kuwa majambazi.
Most of the boys Makongeni hapo hivyo walikuwa wameshaingilia mambo ya crime. So ilikuwa very hurting kuona vijana ule mzuri ule ana vision anaingilia crime na at the end of the day anakuwa shut down.
Mpira unapodunda ni mazingira mwafaka kwa vijana kujiepusha na njia potovu kama vile uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Na hii inaandaa jukwaa mwafaka kwa vijana kuweza kukuza talanta zao. Kandanda hapa imewapa vijana mwamko mpya na ni kitovu cha walinda lango maarufu nchini Kenya. Na juhudi hizo zimezaa matunda. Walioibukia hapa ni makipa kama vile Boniface Oluoch wa Gor Mahia, Fredrick Odhiambo wa Wazito FC na Brian Bwire wa Kariobangi Sharks na timu ya taifa Harambee Stars, pamoja na aliyekuwa beki wa Gor Mahia na Harambee Stars Julius Owino.
Si ndio feeder za hizo matimu za Premier League Okongo, juu pia sasa tuko na akademia hii ya MASA.
Ndio nifike Kariobangi Sharks, Makongeni Sports Association MASA ndio imechangia sana nikaweza fika mahali hapa.
Nataka nicheze Tusker. Then beyond nataka nicheze hata Chelsea mimi pia.
Na tangu kubuniwa kwa MASA mwaka 2006, viwango vya uhalifu vimeshuka pakubwa kulingana na takwimu za polisi.
Kama tungepata mtu atuweze kutushika mkono, nothing tunaweza fanya better than this.
We have COVID, yes, but lazima ili watoto wasi idle kwa nyumba, at least is vizuri wakae engaged kwa ground.
Wizara ya michezo inatarajiwa kuruhusu michezo kurejelewa viwanjani, huku kilele kikiwa ligi kuu nchini. Steve Shitera, runinga ya Citizen, mtaa wa Makongeni, kaunti ya Nairobi.